Na ripoti kutoka zone ya 5 kijiji cha Betrua, kama nilivyokuahidi, leo nimekutana na kiongozi ambaye amesimamia upande wa kukongoa michango ya bodaboda kwa upande wa Kongomani, na leo naishi naye ili uweze kujua pengo ambalo jamaa ambaye anaitwa Already Jean Luc ambaye ameliacha kwa wenzake wa bodaboda ambao walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Kiongozi, habari?
Nzuri, salama, tumeshapoa.
Salama. Pole sana kwa msiba. Kwanza tungependa tujue kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina maarufu naitwa Mjerumani.
Mjerumani.
Mimi ni kamanda mkuu wa barabara, yani kulinda amani.
Kulinda amani.
Ndio.
Okay, njema sana. Nashukuru sana kupata nafasi ya kuongea na wewe na leo tuko hapa kwenye Alobo Vibes TV kwa kuweza kuripoti msiba wa ndugu yetu Already Jean Luc. Kama kiongozi ambaye au kama kamanda ambaye analinda usalama barabara kwa bodaboda. Sawa. Huu msiba umekugusaje au umekugusa vipi kwa upande wako?
Mbo, mimi naweza nikasema kwamba msiba unaniumiza sana roho kwa sababu huyu alikuwa ni rafiki yangu tena jamaa yangu sana, tulikuwa tunafanya kazi moja ya bodaboda, lakini ilikuwa sijui kama ilikuwa Jumanne, mechi ya AB3 na O3. Kufika mida ya jioni, si ndio tulikuwa kwenye lindo kulinda amani, kwa sababu wa bodaboda wasipige spidi. Ina maana paka miti tumeshakataza spidi kabisa. Tulivyokuwa tuko upande wa huku juu kwenye kona, tunateremka kona, tunafika pale store, tunapanda. Mida ya saa 12 hivi tukapigwa simu. Eti bana huko wapi? Nikasema niko kona huko. Akasema bana kuna ajali imetokea huku zone ya 14. Zone ya 14. Sasa mimi niko mbali. Sasa nitafanyaje? Nikachukua pikipiki nikaelekea zone ya 14. Kufika zone ya 14 nikakuta kwamba pikipiki haipo tena na bodaboda hayupo. Wakasema kwamba bodaboda amepelekwa hospitalini. Tukateremka hospitalini, kufika hospitalini tukakuta kule hospitali ya G3. Tukakuta mtu hayupo pale, wakatuambia ameenda nanili ku polisi. Kufika polisi tukakuta kwamba bana huyu mtu ameshasafirishwa upande wa juu. Tukapanda hadi upande wa juu. Kufika G1 tukakuta mtu yuko mle na alikuwa na vijana wawili, ule dogo mdogo wake ana nini wa Monka na mwingine jamaa hivi. Wakatuambia wameshatuandikia dawa ili tumtafutie dawa. Bahati nzuri tulikuwa na hela kidogo ambayo tumepiga mafaini, tukaanza kununua dawa, tukaleta pale kwenye waganga wakaanza kumtibu.
Kwa muda ambao mmetembea hizo harakati zote, ilikuwa bado ni mzima kabisa.
Alikuwa bado ni mzima mida ya saa 2. Saa 3 wakampeleka kwenye sehemu wanaoshona watu, wakamshona. Saa 4 wakampeleka sehemu ambayo wanalaza watu. Baada ya kufika ile saa 3 saa 4, mida ya saa 5 mimi nikawa nimetoka pale hospital, nikawa nimerudi nyumbani. Lakini wale majamaa ambao walikuwepo pale nikawachana namba yangu, nikamwambia gisi mambo atakavyoendelea mtatujuza. Kufika mida ya saa 8 nikapigwa simu, bana yule ndugu ameshatuacha. Nikasema ndio hivyo basi, Mungu ameona achukue mtu wake, haina shida. Asubuhi nikaamka nikaja hadi hapa nyumbani kwao, nikakuta familia iko hapo, nikaambia wenzangu nao, tukajumuika tukaanza kufanya mchango kama kawaida yetu. Ndio.
Ikitokea msiba wa bodaboda umekuwa kama hivyo ulivyotokea, maana nakumbuka zone ya 7 pia kulitokea msiba mwingine wa bodaboda mwenzenu. Sawa. Ninyi kama vile mabodaboda waga mnajipanga vipi ili kumwenzi ndugu yenu ambaye amewaacha?
Mbo sisi kama bodaboda, cha kwanza tunakuwa tunaenda kwenye familia, tunaomba watupatie sanduku kwa sababu tumzike ndugu yetu. Ndio kitu ambacho tunakuwa tunaomba, na tukishachukua ile sanduku tunafanya gharama, tukimaliza tunaileta, na kama kuna kupata gari kule tunaomba gari kija, watu wanatiliwa kwenye gari na maiti ya ndugu yetu, na sisi kama mabodaboda tunajipanga kwenye foreign na tunapeleka watu ambao wanakuja kumshindikiza ndugu yetu, tunafika malaloni tunamzika, tukimaliza tena tunawarudisha nyumbani, na sisi tunatembea zetu.
Kwa ndio utaratibu wenu kabisa.
Taratibu wetu ambao tunakuwa nayo.
Kama wewe kama kamanda ambaye unasimamia ulinzi kwa bodaboda wenzako, una neno gani la kuachia kufuatana na hizi ajali ambazo zinatokea mara kwa mara? Ni kweli ajali huwezi kuizuia, lakini kuna namna fulani unaweza ukatengeneza mazingira ili usipate hiyo ajali. Sawa. Wewe kama vile kamanda wa ulinzi, ni kitu gani ambao au ni namna gani ambavyo unaweza kuwashauri ndugu zako bodaboda kwa ajili ya kuepukana na hizo ajali ambazo zinatokea mara kwa mara?
Sawa, mimi naweza nikasema kwamba kwa mabodaboda wenzangu ambao wananiona muda huu, yani kitu ambacho kinatusumbua sana, tunajivunia kwamba mali ni binafsi. Yaani mtu anaona akimiliki pikipiki anaona kama ameshakuwa tajiri, lakini haujawa tajiri kwa pikipiki. Hicho kitu ndio kinatusumbua sana. Unapomshauri mtu bana, achana spidi, umbwela wewe Mjerumani, utaniambia nini bwana? Hii ni mali yangu. Sasa unaponiambia hivyo, mimi hata nikushauri nakwambia bana, nikikuona umepiga spidi na kupiga fine 20,000 30,000. Kwa sababu hiyo fine 30,000 mabosi wenyewe ni vyombo vyao ndio walitoaga hiyo hoja kwamba mabodaboda wetu kwa spidi hawasikii. Mumetia fine 10,000 ni ndogo. Kwa hiyo Mupandishe faini 30,000, kwa sababu ukimpiga 30,000 kwa spidi, kesho hatarudi tena kupiga ile spidi. Na chanzo cha ajali sana hapa kambini ni spidi, ndio kinatuumiza. Yani hicho ndio naweza kusema kwamba mabodaboda wanaonifuata muda huu watulize spidi. Kwa hiyo mtu ambaye tutamuona anapiga spidi, I say.
Hata mikoa mingine.
Sasa hapa tuko kambini, na kama tuko kambini hatutachukua mambo ya mjini tuyalete hapa kambini. Kwa hiyo ndio mimi naomba tu wenzangu wawe wastaarabu kwa kutembeza vyombo vya moto.
Asante sana.